Manake watu kama anacheza mpira kukimbia na nyinyi kama mnaondoka wengi, ni rahisi sana kuruhusu sana katika upande zenu kupigwa makrosi.
Mnaumia. Sasa.
Sasa baada ya kuona Shabalala anaondoka kwa kuvizia, wao mfumo waliobadilisha wakanapiga pasi nyuma ya Shabalala. Kwa hiyo sasa Abdulrazak Hamza akanamsaidia Shabalala kwenye kukaba. Umeona wakipiga pasi ya nyuma kwa Kapombe, Che Malone Fondoh anaenda kumsaidia kwenye kukaba.
Sasa yupo.
Ndio maana ukimwangalia Abdulrazak Hamza na Che Malone Fondoh katika mipira uliowini mingi ya kutokea pembeni.
Sasa ya kutokea pembeni.
Sasa angalia pale kati. Umeona, mwangalie Yusuf Kagoma, mwangalie Fernandez. Ndio maana ukiangalia timu yetu sisi ilikuwa inatokea nyuma zaidi kwa watu wachache. Ndio maana mbele tulikuwa hatuna madhara makubwa. Kwa sababu gani? Tulikuwa nyuma tunakaba kwa watu wengi.
Kweli.
4 na 5 waliziua kujizifanya kama ziende kama fullback ya pembeni.
Kama fullback zilicheza kama flank zile ya
Maana yake hapa kati tubaki wazi. Fadlu akastuka akamwambia Kagoma, sasa unabidi ucheze kama Patrick Vieira, shuka chini.
shuka pale.
Umeona Fernandez unatakiwa ucheze kama mwanangu mmoja Danny Fletcher.
Sasa
Unamjua Fletcher? Mechi ambazo utarajii ndo anawekwa.
tuangalia Yusuf Ali Kagoma.
Fernandez jana alicheza kama Fletcher.
Debora.
Kama Fletcher. Yaani unahakikisha wewe usalama unakuwa mkubwa sana nyuma.
Na jana kakichafua sana.
Kakichafua vibaya mno ni katika angalia kwenye kukaba. Tulikuwa tuna madhara kwenye faulo za karibu. Kwa sababu gani? Ukipata wachezaji ambao wanacheza kwa spidi, alafu ukabaji wao wana asili wa viungo, hawezi kukupiga kipepsi baba. Si ndio maana Xavi na kwani Xavi na nane Iniesta wale? So alikopo si na Sergio Busquets.
Tulivu tu.
Wale wote ndio kupo midfield.
Chukua
Busquets alikuwa anacheza namba 6. Xavi anacheza namba 8, Iniesta anacheza winga moja anafinyia ndani. Ushawahi kuona anapiga mtu kipesi? Maana yake ukabaji wao wanamiliki mpira na kaba kwa nidhamu. Ndio kama Yusuf Kagoma na Fernandez.
Lakini Miraji, jana baada ya mechi bwana kuisha, kuna watu wakasema bwana, hawa Al Ahly Tripoli wabovu bwana.
Baada ya mechi kuisha, sasa ungerudia interview zao kabla ya mechi walikuwa wanasemaje?
Kwenye kibandamiza.
Na mimi niliwauliza, wazuri baba, nikwambie kitu kimoja, nikwambie kitu kimoja.
Watu wanasema mnaenda kufa kule.
Nikwambie kitu kimoja. Brother, yeni Fadlu siku akisema jamani ile 100% nimeipata.
Kwamba timu ndio imeungana.
Kwa sababu mpaka sasa hivi Fadlu upo kwenye 30%. Timu ipo kwenye 30.
Yaani timu ipo asilimia vile ilivyocheza na inaongoza ligi
30. Hiyo utajua wewe, lakini Fadlu 30.
30%, yaani 1 mpaka 30.
Siku akija kusema nimeipata 100.
Miraji, hebu ngoja kwanza. Yaani kwa namna Simba alivyocheza jana, ile ni 30%.
Fadlu anakuambia mpaka sasa hivi timu nimeiandaa kwa 30%. Sio mimi. Sio mimi.
Fadlu.
Sio mimi ujue. Mimi nimenukuu tu ujue. Aliongea maneno hayo Fadlu, mimi nimemnukuu tu. 30%. Chuma ile ikifika 100 ile.
Tactical master. Kuna mtu atakula nini?
Kwa sababu jana kumbuka timu aliachiwa Joshua Mutale. Umeona? Na Joshua aliambiwa kwa mpira wote unaopewa hakikisha unakaa nao.
Iko mabegani.
Kama unaweza kuwapiga chenga, kama unaweza kupiga pasi ya ndani, lakini hakikisha unakaa nao zaidi ya sekunde kadhaa. Ndio maana ukija kumwangalia Jean Charles Ahoua kipindi akienda anaondoka na mtu. Ndio maana tulikuwa tuna utulivu sana.
Yeah.
Kwa sababu walishajua kabisa timu ya Simba kaachiwa Muntale. Muntale aachiwa majukumu mawili, kuisogeza timu juu na kuisogeza timu kwenye kukaba chini kumsaidia Shabalala. Umeona? Sasa Kibu Denis alikosa vitu vyote hivyo viwili. Ndio maana alivyotoka Shabalala alipata tabu.
Yote. Shughuli mashambulizi yalikuwa mengi.
Yaani Shabalala zile dakika 20 ukimwambia, anaweza kukwambia zile dakika 20 zilikuwa mauaji kuliko zile 60.
Zilikuwa kubwa.
Kuliko zile 70. Yaani Shabalala wewe kamuulize.
Mateso. Lazima nimuulize.
Katika kipindi ulichocheza na yeye, kipindi ulichocheza na Joshua na kipindi ulichocheza na Kibu Denis, ipi ulipata tabu?
So nakuja Jumatano. Shughuli kwa Pep.
Alipocheza na Kibu ilikuwa balaa zile 20.
Kibu arudi. Kibu njoo.
Mwanangu alipiga mzigo mpaka kuna sehemu moja alivutwa na kamera, nikaona mwanangu.
Shughuli
Unajua Shabalala ukimwona mabega akafanya hivi, unajua shughuli hiyo.
ameweka mabega.
Shabalala ukimwona mabega kaka hivi.
Uje kimeumana.
Unajua shughuli sio masiara. Mimi nakwambia, wewe sio mkagui, mimi mwanangu namkagua.
Muangalie sawa kibarua, kibarua.
Wewe mfuatilie. Unajua anashindwa kuongea kwa sababu mpira ni mchezo wa mapambano.
Kweli lazima upambane.
Lakini kuna kipindi sasa na float, lakini sasa anatumia ile energy ya ziada. Sasa Shabalala akiwa anatumia energy ya ziada, mabega lazima apandishe juu.
Sawa sawa.
Ukiona Shabalala mabega kapandisha juu, ujue hapa anatumia energy ya ziada. Hiyo shughuli baba, Jose hata baba.
Hivi Barua jana umemuonaje?
Edwin Balua jana alifanya kitu kikubwa sana, kwa sababu Edwin Balua ndio alikuwa na uwezo wa kumtuliza Fernandez, ndio alikuwa na uwezo wa kumtuliza Jean Charles Ahoua. Kwa sababu moja, Edwin Balua kwenye upande wake alikuwa yani hafanyi sana katika shughuli za kushambulia timu kuliko kudhurumisha ulinzi.
Sasa.
Ushasoma yeye ni kwenye kupambana. Sisi kati tulikuwa tunatakiwa tuwe watu wengi, kwa sababu wale jamaa, nikwambie Jones, ukiwa unacheza mpira wa spidi na mpira wa pasi, injini yake ni namba 6 na namba 8. Wale jamaa wale watu wanao.
Mido zile
Watu wanao. Yaani manake kati tungekuwa wachache. Mimi sikufichi Jones, si tumeshambuliwa, lakini Jones hatukushambuliwa kwa madhara.
shughuli ingekuwa ndefu. Kweli.
Na kwa sababu gani?
Kweli.
Sisi tulikuwa bora zaidi
Kuliko wao.
kwenye kuzuia. Na sisi ile pressure tulikuwa wanatupa sisi, tungewapelekea wao, tungewafunga. Nyuma wapo vizuri sana. Ila kwa sababu gani?
Press.
Hapa tupate tasuluhu. Lazima umheshimu mpinzani wako.
Lazima mheshimu mpinzani ya.
Ule mchezo wa mpira sio kwa sababu eti wewe ni mkubwa unaondoka tu.
Lolote linaweza katokea.
Umeona?
Kimbiza mwizi bila kufunga mlango.
Mistake utafanya nyingi na utahukumiwa na mechi inaweza kaisha pale pale. Na kawaida ukisharuhusu goli moja unaweza ukatoka kwenye mchezo ukaruhusu hata goli 3.
Kweli.
Ushasoma? Sasa hata ili moja tusiruhusu. Tufunge kweli mlango. Ndio maana sisi nyuma tulikuwa tupungui watu 6.
Sasa.
Yaani hata kama timu imekatika nyuma tuondoke watu 6.
Lakini Miraji, pengine labda tunaweza kusema kocha Davis Fadlu amefanikiwa katika 90 za kwanza nchini Libya.
Ndio.
Unatamani acheze vipi sasa mchezo unaofuata, kwa sababu yeye ndo ana ramani.
Yeye ndo unajua subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Subiri nikwambie kitu kimoja. Yaani hata ukisema Fadlu unatamani acheze vipi? Umeona? Wewe unatamani Fadlu acheze vipi? Fadlu mwenyewe anatamani timu yake ishinde na mimi natamani timu ishinde.
Sawa sawa.
Maana yake lazima ataweka mbinu za ushindi. Kama tutafeli basi ujue kabisa zile mbinu ndo zimemfelisha, manake watu wanaotumia mbinu hawakufanya anavyotaka yeye. Ushanielewa eh?
Kwa tunasubiri hapa mwalimu sasa.
Kwa hiyo tunasubiri approach ya mwalimu.
Mwalimu.
Kitu alichotuonesha kule brother, hauwezi amini. Fadlu kaanza na mawinga wawili. Umeona, baada ya kugundua hawa jamaa wanataka kupita kati. Sasa kama wanataka kupita kati, wasiongezeke watu wengi, lazima niweke watu ambao wanajua kukimbia na watu wanaweza kumiliki mpira ili watanue uwanja.
Ili watanue. Sawa sawa.
Ndo akamweka Balua, akamweka na Joshua.
Joshua Mutale.
Kweli tukawa wini. Baadaye kuona pale kati pashakuwa pagumu, tutumie cross. Maangalie kocha mwenye akili alifanyaje. Akaona kwa sababu sasa hivi hawaendi sana spidi, na mechi ya spidi Fabrice Ngoma iwezi, akamuingiza Fabrice Ngoma na Karabusha Mo, maana yake wapo vizuri kwenye eda.
Watulize timu.
Watulize timu nyuma.
Sawa.
Baba yule mwamba alikuwa anaisoma ile timu, yani kila kibadilika naye anabadilika. Mimi sikufichi kitu kimoja Johnson, sisi hatukatai kufungwa, hatukatai kusuluhu, hatukatai kushinda. Sisi tunataka kitu kama kile.
Timu ionekane.
Watu wanapambana, timu kuonekana sinaweza ikaonekana lakini haipambani.
Watu watoke jasho kama jana.
Watu wapambane.
Sasa.
Hey, kwa sababu si ushachagua kazi yako mpira.
Kweli.
Wewe si ushathibitisha kazi yako ngumu, tuoneshe ugumu wa kazi yako sasa.
Kama ni mchezaji. Sasa.
Ndio ile pressure.
Kagoma kaua.
Tunakuombeni dua mrudi salama, manchi yenyewe tunajua ya Kiarabu dakika 2 kinaweza kikanuka.
Vurugu wewe.
Yeye natokikaa hivi nyumbani ukimhadisia Abduli, mechi tulienda kucheza Libya, najua kipindi hiko Libya imechafuka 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 kweli.
Sasa. Ile pressure uwanja namna.
Hiyo ndo kazi yako. Kwa hiyo lazima uoneshe ugumu wa kazi yako.
Sasa.
Ndo ule. Ndo maana nakwambia mechi ikiwa ngumu sana, Shabalala akiwa anatumia energy ya ziada, mabega lazima apande juu.
Alafu kama kangaroo.
Kama kakangalo mwana tali.
Sawa. Bwana, jana tumepata taarifa, hata tumeona baadhi ya video ambazo semaji Ahmed Ally anazungumza kwamba mara baada ya mchezo kulitokea vurugu na ule tuseme ni kama utaratibu wao, lakini Simba wao wamethibitisha kupitia kwa semaji kwamba wao hawatishiki na wameshazoea, wamecheza mechi nyingi za kiushindani. Miraji, hii imetokea kwa sababu ya ugumu wa mechi ama Waarabu walikuwa waamini kama mnyama angefanya vile?
Unajua subiri nikwambie kitu kimoja. Waarabu waliingia na matokeo yao mfukoni. Umeona, lakini kitu ambacho walichokifanya wao sisi hatuwezi kukifanya Benjamin Mkapa. Wao sio wameleta fujo kwa wachezaji, kwa mashabiki waliokuwa pale Libya, wengine wamepigwa.
Piga mchezaji bwana.
Umeona? Maana yake wanaonesha kabisa kama mchezo, umeona, wanatakiwa uwanjani wa peke yao, timu pinzani wasiwepo.
Umeona wamepigwa mashabiki wetu wa Libya. Umeona wao ambao walituenda kutunga mkono ndugu zetu, wengine wanasoma kule, wengine wanapiga makazi, wamepigwa. Sisi hatuwezi kufanya hivyo. Sisi tumefungwa na Raja Casablanca hapo goli 3.
Yeah.
Ushakusikia Mwarabu wote kapigwa hata kibao?
Fresh. Kuna hata aliyegusa.
Tumefungwa na National Ahli hapo. Ushakusikia Mwarabu kapigwa hata kibao?
Kuna hata mmoja.
Sisi ndo mashabiki wa Simba tupo hivyo.
Na mnatuzwa.
Tunaumia. Tunaumia pale tunapopoteza mchezo ambao sisi tunauhitaji. Lakini tunaheshimu mchezo wa mpira, umeona, katika upande wa mashabiki wenzetu.
Sawa sawa.
Umeona, kwa sababu kesho na kesho kutwa utaenda kwao. Umeona, umewafanyia ubaya, unatarajia kwao utafanywaje?
Yeah, kweli.
Sisi hatupo hivyo. Sisi tushatoka huko. Ila sisi kitu ambacho tunataenda kukuwafanyia Benjamin Mkapa, tutahakikisha katika watu 60,000 wote tumevaa jezi nyekundu, iwe ya msimu huu, iwe ya msimu ulioisha, iwe ya msimu ulioisha, lakini tunataka tuvae wote jezi nyekundu.
Jezi nyekundu tu.
Jezi nyekundu, kama huna jezi vaa fulana kama yako nyekundu.
Sio nyeupe, sio blue. Ila iwe nyekundu. Uwanja mzima. Mbona wao jana wamekula
Iko tu. Sisi walichotufanyia wao jana katika mashabiki wao zaidi ya 60,000 walivyopendeza, na sisi tunataka tukapendeze kama vile. Ila Jones, sisi sio watu wa vurugu.
Mimi ubaya ubwela mnaonyesha kwenye pichi tu.
Nakwambiaje, sisi kama vurugu tungewafanyia mashabiki wa Jwaneng Galaxy katika siku ambayo nilichukia mpira duniani, hamna siku kama ile.
Ya, wanatwanga. Lakini
Mimi nikufishi Jones, hamna siku ambayo mimi nilitamani, yani Mwenyezi Mungu angenirudisha utoto, alafu ningeanza kukua, alafu nisingechagua mchezo wa mpira.
Ukachagua
Yani nisingechagua mchezo wa mpira ile siku tunafungwa na Jwaneng Galaxy pale.
usingechagua kabisa.
Si unanielewa? Sijawahi kuumia mimi kwenye mpira kuizidi ile siku.
Nakuelewa.
Haya mengine nafungwa 5-4 ya kawaida tu.
Kawaida.
Lakini ile siku Jones, mimi ndio siku ndio nilikuja kugundua kama taifa pale kuna baridi. Benjamin Mkapa pale ndio siku nimekuja kugundua kumbe pale kuna baridi. Ile siku, ile siku.
Pale uwanjani. Siku zote nakuwaga joto.
Katika watu waliochelewa kutoka uwanjani na imani mpaka wameamshwa na walinzi, muda wa kutoka umefika, mmoja wapo mimi nilikuwepo ile siku.
Bwana. Na makosa haya tujirudie.
Lakini hakuna mshabiki yote aliotoa vurugu.
Arusha. Yeah, kweli.
Si ndo tupo hivyo salama, si ndo tupo hivyo.
Wakaondoka salama na kiroho safi, fair play na tuzo mchezaji bora, mashabiki bora mnayo.
Kwa hiyo wao waje, sisi tunataka tuwaoneshe kama kwetu kuna amani uwanjani mpaka nje ya uwanja.
Hawa.
Sisi wachezaji wamechelewa mpaka kwenda kulala takriban masaa 3 hawajafika hotelini. Sisi tunataka tuoneshe kipindi mashabiki hawajatoka uwanjani mnaruhusiwa kuondoka. Wachezaji mpaka mashabiki wenu, nyinyi nendeni.
Nye nendeni mkapumzike.
Alafu sisi tuacheni kina Jones wetu tutambe. Kama kuumia tuacheni na Jones wetu maiki hizi tuzungumze machungu yetu, lakini wewe pita.
Au Lakini unaamini kweli mnaweza mkazungumza machungu siku?
Sisi tupo hivyo. Benjamin Mkapa wale. Kwa nini walikuwa na force matokeo? Jones walikuwa wanajua.
Kumbe wanajua kwa Mkapa pale
Walikuwa wanajua nini kinaenda kutokea. Jones, sisi ni watu wengine.
mnavyokuwa kwa Mkapa.
Alafu sasa pale tunapojua ubora wako wewe ndani ya dakika 90 upoje.
Jana wametoa asilimia zao zote wapate matokeo.
Nakwambiaje Jones, sisi ni watu wengine tunapokuwa Benjamin Mkapa tunapotaka kufanya mambo yetu. Jones, sisi bora tukafie kwenye maisha yetu robo finali huko manusu, sio hapa mwanzo.
Sio huku makundi.
Machungu ya Jwaneng Galaxy mpaka leo sisi ndio wametupa ubora katika hizi hatua za awali.
Sawa.
Hatutaki kurudia kile kitu.
Kosa.
Kisha kutokea pale na nani na Udisongo, hakuna mtu aliyopigwa hata kibao.
Jisongo. Kweli.
Umeona, na Jwaneng Galaxy hatutaki vile vitu vitokee. Angalia miaka mingapi toka vitokee vile vitu. Huo ndio ukubwa wa timu.
5.
Unavyofanya mistake moja unakwenda takriban miaka 7 mpaka 8 urudi kile kitu.
Sawa.
Ya.
Bwana Miraji, tusubiri muda, mimi nikuache mapumziko.
Oya. Bwana shukrani. Alafu mbona salamu zangu ufikishi?
Ah kaka, hujapigiwa tu simu. Na hata hili sasa Jumatatu tutakuwa wote. Tutakuwa wote pale. Jumatano wanarudi alfajiri.
Sasa Jumatano hata tukimuona tumsalimie tu basi. Kwa sababu
Akituona tumekaa wawili, akituona tumekaa wawili, lazima atakuja. Kwa sababu anajua hiki kikao kitakuwa kinamhusu yeye.
ata Kila
Na tukikaa wawili hivyo atajua kabisa anayesubiriwa ni yeye.
Najua utaongea naye hata kama ipo Libya. Mwambie mara moja nakusalimia.
Hilo limeisha.
Mwambie Shabalala mara moja nakusalimia. Hiyo kodi atafungua. Unajua hiyo ni kodi.
Ili kimwambia je itakuwa ya tatu.
Unajua hiyo ni kodi. Hiyo ni kodi hiyo.
Basi ndo maana itakuwa nasubiria mkutane.
Hiyo ni kodi. Mwambie mara moja nakusalimia.
Hilo limeisha. Hilo nimekuelewa.
Ushanielewa? Mwambie mara moja nakusalimia.
Hilo limeisha. Hiyo taarifa imefika.
Au mwambie hivi, zile lawama anapewa.
Lawama?
Zile lawama zile anapewa. Mwambie mara moja nakusalimia na zile lawama yeye bado anapewa. Anajua, ataelewa Shabalala.
Basi Miraji nashukuru.
Bwana shukrani, msalimie Memo.
Sawa sawa mzee Fiki.
Mwambie namsalimia sana.
Bwana Memorasa Sylvester, kokote ulipo, Miraji mara moja anakusalimia. Zimbwe Mohamed Hussein, Miraji mara moja anakusalimia.
Anakusalimia.
Lawama anapewa.
Bado anapewa.
Nafunga hivyo. Nashukuru. Wala shukrani.